Ndugu watazamaji wa Elimu Afrika, nawakaribisha kwenye kipindi cha elimu. Hii ni Elimu Afrika. Leo niko na wageni wawili na hawa ni walimu wa wanafunzi wenye mahitaji maalum, tena wale viziwi. Kwa hiyo ninawakaribisha hapa studio, karibuni sana. Nimkaribishe Mwalimu Linda, karibu sana.
Asante.
Na kukaribisha tena Veila, karibu sana. Na leo tutazungumza masuala mbalimbali kuhusu wanafunzi au elimu ya viziwi. Kwa bahati nzuri hawa wote wanaongea, lakini ni walimu. Kwa hiyo mmoja wao atakuwa anatueleza kwa lugha ya alama na mwingine atatueleza kwa kuongea kawaida. Kwa hiyo kabla ya kuelekea huko, ninaomba mjitambulishe. Nianze na Veila, karibu ujitambulishe.
Asante sana. Mi kwa majina yangu naitwa Mwalimu Veila Wilson Mkenda, ni mwalimu wa viziwi hapa jijini Arusha.
Asante. Karibu pia Linda, jitambulishe.
Asante. Kwa majina naitwa Mwalimu Linda Wilson Malisa, vile vile ni mwalimu wa elimu maalum kwa upande wa viziwi hapa hapa Arusha.
Karibuni sana, karibuni sana studio.
Asante.
Labda Mwalimu Linda sasa, karibu tueleze au kiziwi ni mtu aina gani na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo anzia kutupa kidogo hali halisi ya kiziwi ni nani, anafanya nini na elimu kwa ujumla ya kiziwi. Naomba tueleze hayo
Asante na ndugu watazamaji. Kwanza kabisa nianze na maana ya neno kiziwi. Kiziwi maana yake ni mtu aliyepoteza baki ya usikivu au kutokusikia kabisa. Nasema hivyo nikiwa na maana ya kwamba wapo watu wanaozaliwa na ukiziwi na pia wapo watu wanaozaliwa baadaye na kupata ukiziwi kutokana na sababu mbalimbali. Mtu anaweza akapata ukiziwi labda kwa kutumia madawa makali kama chloroquine, au anaweza akawa amepata ajali. Vile vile mtu anaweza akapata ukiziwi labda kwa kupata ugonjwa au infection kwenye masikio yake, hivyo kutokana labda na tiba hafifu au kukosa tiba kwa wakati huo, anaweza akapelekea kuwa kiziwi. Hivyo basi nielekee moja kwa moja katika swali linalosema kwamba jinsi elimu inavyotolewa katika mashuleni. Kiujumla, kwa sisi tunaofundisha katika shule za msingi, tunafundisha ile ile elimu inayotolewa kwa watoto wa kawaida au kwa wanafunzi wa kawaida.
kwa kufuata mtaala ule.
Hususani tunafuata mtaala na utaratibu wote ambao tunaotolewa kulingana na Wizara ya Elimu na Sayansi na Teknolojia ya hapa hapa. Masomo anayosoma ni yale yale: historia, hisabati, Kiingereza, Kiswahili, uraia, historia, tehama. Ehe. Lakini kitu ambacho tunachokitumia ambacho watu wanakiona ni cha tofauti, sisi tunaofundisha watoto viziwi au wanafunzi viziwi, tunatumia chombo cha mawasiliano ambacho kinaitwa lugha ya alama. Ndio hiyo inaoleta utofauti na wanafunzi wengine.
Tofauti na wanafunzi wengine.
Ingawa wao wanatumia lugha za mawasiliano tofauti, lakini sisi lugha yetu kubwa tunayotumia sisi kuwafundisha hao watoto ni lugha ya alama kwa watoto viziwi. Ndio.
Sawa, asante kwa maelezo haya. Nadhani watazamaji wa Elimu Afrika leo wananufaika sana na maelezo na alama zinazotolewa na walimu walioko hapa studio.
Yeah.
Tuelekee sasa kwenye Au faida za hii elimu ya viziwi, sababu kuna watu wengi kwenye jamii hawajui kabisa wanawezaje kusoma na vitu vya namna hiyo. Hebu tueleze kidogo faida na umuhimu wa kusoma elimu ya viziwi.
Kwanza kabisa, kumfundisha kiziwi, na tunapotumia pia hii lugha ya alama kwa watoto wa viziwi au wanafunzi viziwi au jamii kwa ujumla, ni kwamba kwa ulimwengu wote, cha kwanza ni ili kuweza kuwafanya wale watoto viziwi au viziwi waweze kujumuika pamoja sawasawa na binadamu wengine.
Wengine.
Na ndiyo maana hata mashuleni kwa sasa teknolojia imeshakuwa kubwa. Zipo shule ambazo zinatumia kompyuta kama watoto wale wa kawaida wanaofundishwa.
Sawa.
Na pia kwa watoto viziwi kuna faida kubwa, kwa sababu na hii elimu kutolewa au kwa watoto viziwi kwenda shuleni kuna faida nyingi, ikiwapo mtoto kiziwi anaweza kufanya kazi zozote zile ambazo mwanadamu yoyote anaweza akazifanya. Mtoto kiziwi anaweza kushiriki kazi zozote, aidha ajira, anaweza akafanya ajira yoyote ile, kwa sababu akisoma anafaulu vizuri kama mtoto mwingine.
Yeah. Sawa sawa.
Na hivyo basi kwenye jamii wanatakiwa pia kutambua kwamba mtoto kiziwi kazi zote anazozifanya mtu mwingine, yeye pia anaweza akazifanya vizuri na zikaleta maendeleo.
Naam.
Mfano mzuri, wapo watoto ambao ni walimu wanaosoma na kuwa wataalamu, wako wanaosoma wanakuwa madaktari, wapo wanaosoma wanakuja kuwa ni walimu, madaktari, mapolisi, wote wapo.
Sawa. Sawa. Aha.
Ndio.
Asante. Sasa kama mtu wa kawaida, mimi nina haja gani ya kupata elimu ya viziwi? Nikitaka sasa nataka kusoma, yaani nasoma ili nisaidie nini kwa mfano?
Mfano hai ni sisi hapa.
Naam.
Tayari sisi ni walimu na tunafanya hiyo huduma kwa watoto wa ambao ni walemavu au ambao ni viziwi.
Kwa hiyo imekusaidia kupata ajira fulani.
Imenisaidia na mpaka sasa hivi ni mwalimu, najulikana ni mwalimu wa elimu maalum kwa watoto ambao ni viziwi.
Sawa sawa.
Ndio.
Tueleze kidogo kuhusu changamoto sasa. Sasa changamoto mbalimbali zinazowakabili viziwi, lakini pia na nyie kwa wakati mnawafundisha hawa viziwi au mazingira na vitu vya namna hiyo kwa ujumla wake. Tueleze ni changamoto zipi zinazowakabili viziwi.
Sawa. Changamoto ya kwanza ni hii lugha ya mawasiliano. Na wapo ambao kwa mfano kama mimi nafundisha ni kitengo, ni viziwi tu.
Sawa.
Lakini wapo ambao wanafundishwa inclusive, wanatumia njia ya pamoja, wanafundisha pamoja na wanafunzi wengine wa kawaida.
Wengine wanaelewa.
Kwa hiyo ile lugha ya alama inakuwa ni changamoto kwa wale watoto wengine au inakuwa ni changamoto kwa watoto viziwi. Na kama nilivyokueleza hapo awali, kuna watoto ambao wanazaliwa na ukiziwi na wanatoka katika mazingira tofauti.
Aha. Tofauti.
Kwa hiyo wanapofika katika kusoma shuleni darasani, wanakutana na hii lugha ya alama. Kwa hiyo inabidi wafundishwe kwanza waweze kuielewa vizuri ili waweze kwenda sawia darasani.
Kuielewa alama yenyewe.
Mtu anatoka hajui hata Kiswahili. Kwa hiyo inabidi kwanza uanze kumfundisha hii lugha ya alama kwa Kiswahili ndipo uweze kurejea kwenye masomo mengine.
Alama kwa Kiswahili. Masomo mengine.
Vile vile changamoto tunayoipata nyingine ni kunyanyapaliwa. Hawa watoto ambao ni viziwi wananyanyapaliwa na jamii na wanafunzi ambao wanaoisikia kwamba wanaona kwamba huyu ni jobless, ni nothing, kwamba hawezi kufanya chochote kile kwenye jamii kikaweza kikaonekana.
Kikawa cha maana.
While not true, sio jambo la kweli kwenye jamii yetu ya sasa.
Yeah.
Wale wanaweza kufanya kazi yote kama kawaida kwa kutumia ile lugha yao ya alama. Kwa hiyo changamoto wanazokutana nazo ni kwamba pia wapo wazazi mpaka leo unapozungumza au jamii zipo ambazo zinawaficha wale watoto kwa sababu mpaka wengine wanawafungia miguu ndani wasitoke, wanawekewa chakula hapo chini, waje wale hapo hapo chini, walale hapo hapo, kwamba wanaonekana hawawezi kufanya chochote kwenye jamii. Mtoto kuwa kiziwi ni masuala ya imani za kishirikina, au mtoto kuwa kiziwi kwamba ni laana, Au mtoto kuwa kiziwi ni mkosi kwenye jamii, yaani hawezi kufanya chochote, kwanza ni aibu kumtoa.
Laana kama vile. Mm. Mm.
Kwa hiyo huwa wanafichwa.
Mm. Mm.
Hiyo pia ni changamoto, ni changamoto ambazo zinazoweza kuonanilihea.
Mm. Okay.
Afu pia changamoto nyingine pia zipo. Wapo ambao wanakata tamaa, hawawafikishi watoto wao chuo kikuu, washapata elimu ya msingi, wanawaachia hapo.
Yeah.
Kwa mfano kama akiambiwa shule iko sehemu fulani, iko mbali, hawawapeleki, wanakata tamaa, hawawapeleki.
Fulani sehemu mbali, tamaa
Na shule za sekondari bado zipo chache, hazipo nyingi.
chache chache, hazipo nyingi ambazo zina accommodate wao.
Ehe. Alafu kitu kingine ni swala la uchumi.
Mm.
Uchumi hususan watoto wengi ambao ni viziwi, wazazi wao unakuta uchumi uko kidogo, majukumu.
Wengi wana majukumu kidogo. Mm.
Kwa hiyo swala kama hilo pia linakuwa ni changamoto.
Cool.
Ukimwambia labda ajiunge labda na chuo fulani au na kitu fulani, kwa mfano wanaosoma kompyuta, swala la kompyuta naona ni la gharama. Kwa hiyo wanaona kuenda kule kujifunza vile vitu, wanaona kama vile uchumi utawakandamiza.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Mhm.
Yeah, embu naamini watazamaji wa Elimu Afrika leo wananufaika, hata mimi pia nanufaika.
Karibu.
Mwalimu Linda, hebu tuambie, nini wito wako? Unadhani kuna manufaa, mafanikio ambayo unahisi unaweza ukawaeleza watu wakayafanya ili elimu ya viziwi walao ikawa ni inatolewa kwa ujumla wake? Hebu tueleze kidogo chochote ambacho unaona ni muhimu sana kuhusu elimu ya viziwi ambayo watu wengi hawajui.
Mhm.
Nimeona walemavu mbalimbali wamewekewa, lakini viziwi sijawahi kuona mahali imeonyeshwa kwamba hapa kiziwi anavuka barabara au nini au nini.
Mhm. Mhm.
Kwa ni kweli kuna umuhimu.
Ndio.
Basi sasa, katika kuhitimisha, watazamaji wa Elimu Afrika, niombe sasa walimu waangalie kile ambacho wanaweza wakashauri, mbali na shauri hizo, lakini waseme lolote la kuhitimisha. Katika kuhitimisha kipindi chetu, unatamani unasemaje, yani tufanyeje katika jamii kwa ujumla wake sasa?
Mimi nashauri jamii kwa ujumla isambaze hii taaluma au elimu ya lugha ya alama kwa wananchi wote, iwe kila mahali na ijulikane kama ni kitu cha kawaida, mpaka itakapofikia miaka kadhaa, mtoto kiziwi akizaliwa anaweza kuwasiliana na mtu wa kawaida, anaweza kuwasiliana na kiziwi mwenzake, kwa sababu hawa watoto viziwi, kwa sababu wameshaonekana kwamba wanatengwa, hata wenyewe wanakuwa na ile inferior kwamba kuongea, kuwa huru, wanakuwa na shida.
Inferiority complex. Machine.
Lakini kama hii lugha ya alama itakuwa imesambaa na itakuwa inaenezwa kila siku au kila mahali kwamba mimi ni kiziwi, nimeenda hospitalini nimepata huduma vizuri na pale. Kwa hiyo ina maana itafika mahali jamii nzima lugha ya alama wanaielewa vizuri. Kwa hiyo itasaidia kufikisha na kuwasaidia viziwi kwa ujumla kuweza kupata hii elimu na kuonekana kwamba ni kitu cha kawaida huu kutokusikia, haimaanishi kwamba hawezi kufanya chochote. Na kuna msemo unaosema kwamba disability is not inability.
Sawa sawa.
Ehe.
Basi nashukuru sana Linda, Elimu Afrika, watazamaji wa Elimu Afrika, najua mmenufaika leo, na hapa ndipo tunamalizia kipindi chetu. Nakushukuru sana Linda kwa kuja leo studio.
Karibu.
Asante sana. Nakushukuru pia, sasa sijui nakushukuruje, lakini nakushukuru sana kwa alama.
Asante, asante sana, asante sana.
Na nawaomba watazamaji wa Elimu Afrika muendelee kutufuatilia, kutakuwa na vipindi mbalimbali vya elimu maalum na walimu wangu hao. Naomba muendelee kufuatilia vipindi vyetu vya elimu kama kawaida kupitia mitandao ya kijamii, kupitia Instagram, Facebook, Twitter pamoja na YouTube. Vyote hivi utapata, utaandika neno Elimu Afrika na blog utaandika neno Elimu Afrika, utaendelea kufuata vipindi mbalimbali na mambo mbalimbali yahusuyo elimu. Asanteni sana, endeleeni kufuatilia Elimu Afrika.